Mithali 6:26 anasema kwa maana maraya umwinda mtu ili apate kuipata nafsi yake ya nini? Ya thamani. Nafsi yake ya thamani. Maraya, kwa maana mtu kwa sababu ya maraya hutiwa katika hali ya kutamani kipande cha mkate. Na maraya huiwinda nafsi ya mtu ili umwinda mtu ili apate kuinasa nafsi yake ya thamani. Kwa hiyo kwenye zinaa kinachowindwa ni nafsi. Pia eneo la nafsi. Mithali 6:32 hadi 34. Mithali 6:32 hadi 34. Azinie na mwanamke hana akili kabisa, maana afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atavunjiwa heshima na atatiwa jeraha na kuvunjiwa nini? Heshima. Sasa maandiko yanasema atapata jeraha la nafsi yake. Sawa? Imeguswa nafsi. Sasa kwenye nafsi kuna mambo matatu. Kwa nini shetani, kwa nini zinaa inaathiri nafsi? Kwenye nafsi kuna mambo makubwa matatu ya muhimu sana. Nafsi ya mtu ina mambo matatu. Cha kwanza ni akili, cha pili ni hisia, cha tatu ni utashi au nyumba ya maamuzi. Utashi au uwanja wa kufanyia maamuzi. Mambo matatu: akili, hisia na maamuzi au utashi. Sasa unapozini kwenye nafsi inatokea nini? Inatokea kuporomoka kiakili, kuporomoka kiakili. Mithali 6:32, azinie na mwanamke hana akili kabisa. Unaporomoka kiakili. Ndio maana unafahamu wale tulipokuwa shule za sekondari wapi huko, mwanafunzi aliyekuwa bora akianza kujihusisha na wanaume au wanawake zinaa, nini kinatokea? Ghafla anaanza kuporomoka kwenye performance yake darasani, sio? Kwenye nafsi, majeraha ya nafsi, majeraha ya nafsi. Nasikia mtu anasema wanaume wote ni mbwa. Usimshangae. Na itashangaza ulilala na mbwa. Majeraha ya nafsi. Huyo amechanganyikiwa. Mimi siwezi kuolewa na mwanaume tena. Ya we, sitaki mwanaume mimi. We, sitaki kabisa. Mimi mwanaume ni pesa tu. Huyo ameumizwa. Na hajaumizwa na ile kupenda tu alafu akaachana. Kama mtu hajalala na wewe, akikuacha haiumi. Ila kama ameshaona lile kovu longwaga na uji ukiwa mtoto. Kila ukimuona unajua kabisa yeye anaona zaidi ya nguo. Yasikie haya tu kwa watu. Ndio maana yani aliyezini inauma kuachana. Kuachwa, kuachwa. Kuachwa ni shughuli pevu. Mtumishi bwana, nilikuwa duniani kabla ya kuwa mchungaji. Sijaribu kuniambia mimi sikuwahi kuwa mtenda dhambi. Namba tatu. Madhara ya tatu, kuanza kufanya maamuzi ya kipumbavu. Kuanza kufanya maamuzi ya kipumbavu. Samueli wa pili 11:6 hadi 24. Samueli wa pili 11:6 hadi 24. Alafu Samueli wa pili 12:9 hadi 10. Narudia, Samueli wa pili 11 mstari wa 6 hadi wa 24. Alafu Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 9 na wa 10. Hizi ni habari za Daudi. Daudi alimtamani Bathsheba, alianza na tamaa, sawa? Akatimiza kwa kulala naye. Alipolala naye, mimba juu. Mimba ilipoingia akataka amsingizie Uria, akamtuma atoke vitani haje ili wamsingizie kamimba kachanga ka wiki mbili. Ili asije jua, asema labda siku ziliwahi, si unajua una tarehe za makadirio, unaweza ukawahi wiki mbili au zikazidi wiki mbili, si unajua, ili wamsingizie Uria wa watu. Uria alikuwa mtu mwenye uadilifu, akasema nitararaje ndani, alafu wakati wenzangu wako vitani wanatayarisha roho zao, nitarara nje, ina kama wenzangu wanavyolala kwenye baridi, nalala kwenye baridi. Kamwambia jamaa limegoma kuingia bwana. Mfalme akamwambia uende ukalale, nimekupa ruhusa. Akasema siwezi mfalme. Sema sasa tutafanyaje hapa kitabumburuka cha kufanya, kwa sababu ana kelele cha vita, tumpeleke vitani, mwambie wamweke mbele alafu wamwache wamkimbie au awe. Maamuzi ya kipumbavu yalisababishwa na mlango wa nini? Wa zinaa. Ghafla Daudi ambaye alikuwa na hekima mpaka watu wanasema bwana wangu mfalme una akili kama za malaika, una hekima kama ya malaika. Mara hii ana akili za kipumbavu namna hii.
Sasa nilikuwa kichekesho kimoja. Nilikwenda Kahama mwaka jana nafikiri mwezi wa 10. Sasa wakati na tumemaliza ibada kama saa moja moja jioni, ka kijana fulani siku alikuwa kamechaguliwa kwenda advance, kamepata division 2 na kibinti fulani cha kazi. Sijui amekutana huko njiani, kibinti kimetoka kununua sijui sukari, sijui chumvi, sijui nini. Wamekutana barabarani, imagine. Ka kijana kamemganda, kana kwenda naye. Si binti naye ni muuni. Wamefika barabarani, barabara inapita kama hapa. Wenyewe wako hapa ukutani, ka kijana kamembana ukutani. Nikaja kusema naota nafanyaje? Nikaja. Walipoona anakuja wakaama, wakasogea kama sehemu nyingine. Kumbe aliposogea ndio ile njia ya kuelekea nyumbani. Ndio wakaa kwenye njia yangu, nikafika. Nikasema mko chini ya ulinzi. Samani, piga magoti. Nilikuwa na Pastor Ibra, Pastor Ibra kani, Naota, naona. Piga magoti haraka. Na tufanye jeshi la polisi tuonekana tufanye kazi. Piga magoti haraka. Haya, anza kupiga pusha. Ruka juu kichura, ruka, ruka. Nenda chini. Nikawasurubu kama dakika 10. Nikawapa vibao. Nikamwambia binti kimbia nyumbani. Kijana nikamkamata mkono twende. Nikamwambia wewe unaitwa nani, unatoka wapi? Tukaongea, akaniambia mimi afande, mimi nakaa sehemu fulani, akataja jina, sehemu ya mbali ya kutembea kama saa zima. Umekutana, nilikuwa nakwenda narudi nyumbani, nikamwona binti nikaanza kumfuata na kukuta. Nikaongea naye, umesoma, umemaliza shule? Ndio. Na division 2. Nimechaguliwa kwenda advance. Nikamwambia sikiliza mdogo wangu, mimi sio askari wala nini. Mimi ni mchungaji. Hivi unajua ulichokuwa unafanya? Ukipata ukimwi ndoto zako zitakuwaje? Ukiishia njiani itakuwaje? Nikaongea naye, nikamwambia maisha yangu. Mimi ni kijana, nimeoa nikiwa na miaka 27. Sijawahi kutembea na mwanamke yeyote, nilioka nikiwa na miaka 13. Huyu Yesu anaweza kufikisha mbali. Haya maisha unaishi sio yenyewe. Nikamhubiria injili pale. Nikamwambia mimi unaniona ni engineer. Wewe sasa form 4 tu tayari umeshaanza kuwa muone hivi. Utafika kweli? Vipi unamhitaji Yesu? Kwa kweli mchungaji, nataka kuokoka. Sala ya toba, toa pepo, chukua namba ya simu. Kanaendelea siku amemaliza form 6 tayari. Lakini nataka uone zile akili mbovu eti barabarani yani. Akili hazimo yani. Uzinzi unaathiri nini? Maamuzi na akili na maamuzi ya mtu. Okay, kwenye mwili tunajua madhara ya zinaa kwenye mwili, mojawapo ni magonjwa. Si mnafahamu magonjwa ya zinaa ikiwemo ukimwi pia. Kwenye mwili, madhara kwenye mwili. Kingine ni kudhoofu kwa mwili. Mtu ambaye ni mzinzi anaendelea kuisha, anaendelea kudhoofu, afya yake inaendelea kuyumba. Kwa mfano kama ni mwanaume, kama anateseka na masturbation, anaanza ukonda, hawezi kuwa na afya. Anadhoofika, ulaji wake unaanza kuwa shida. Mwanaume mzinzi pia hivyo hivyo, unaanza kuisha. Kingine kwa wale walio baadaye, ukija kuoa sasa unapoteza uzito na thamani ya tendo la ndoa. Ukioa au kuolewa unapoteza nini? Thamani ya nini? Ya tendo la ndoa. Haya ni madhara kwenye mwili. Kwa hiyo lazima mwambiane vijana. Kamwambie binti mwingine, sasa hivi unaonekana kila weekend unakwenda kupika na kupakua. Usijali, ukija kuolewa utakuwa huoni chochote cha maana. Ndio hiyo unakuta mwanamke amelala na mume wake, anamwambia endelea dia, alafu anachati. Dia, vipi? Vipi mbona hufanyi chochote? Alishajifia, hakuna kitu, hakuna cha maana, hakuna excitement, hakuna burudani. Sababu hakuna mtu hapo. Ni msukule. Thamani ya tendo la ndoa inafanyaje? Inapotea akiwa kuolewa. Nyingine kutokuwa na nguvu za kufanya na furahia tendo la ndoa. Sasa kwa wanaume sasa. Mke wako alikuwaga sabuni, mke wako alikuwaga mikono, hauwezi ukaenjoy mwanamke. Labda mpaka uwe delivered, Mungu akufungue. Tendo la ndoa litakuwa ni jambo gumu sana. Mimi nimeona watu wananiambia nina mke wangu, nina watoto watatu, lakini bado Naweza nikaa nimelala na mke wangu alafu na masturbate pembeni, au nakwenda chooni na masturbate. Au mke wake yuko kitandani eh? Sawa, yani ile ni burudani kwake ya raha kuliko tendo lenyewe la ndoa. Unaweza ukaelewa hali ilivyo mbaya. Na hapo ananiangalia. Sasa ukiniangalia usisahau kuja ibadani kama uko Dar es Salaam. Usiache kuja, uje tuzungumze. Matatizo ya nguvu za kiume yamekuwa mengi siku hizi. Kuta mwanaume kabisa ukimwangalia anapasha nondo lakini nguvu hana. Ana nguvu za ugali tu ila nyumbani wapi. Sawa, nyingine ni kwenye madhara ya kimwili. Madhara ya kimwili, hatari ya kulinganisha mmeo au mkeo na wale au yule uliyekuwa ukizini naye kabla. Hiyo nayo ni hatari nyingine. Unaoa au unaolewa, ulikuwa unakutana na kijana mmoja anakunywaga Viagra, vumbi la Kongo. Hey, akianza achoki saa zima mpaka wewe unaomba msamaha. Alafu unakuja kukutana na mtoto wa watu anaimbaga pambio, tembea na Yesu, tembea na Bwana. Dakika 5 ameridhika. Unakuwa unamwangalia kitu marokole. Ndio maana kama ulishiriki zinaa, kwa mchungaji yote mwenye akili hawezi kufungisha ndoa mpaka amekusaidia umekuwa delivered. Tofauti na hapo hakuna ndoa. Kuna watu ambao umekutana nao wataalamu wa hizo kazi. Usipotenganishwa nao, huyu kijana wa watu atakoma mbona? Au mdada wa watu unaolewa na kijana alikuwa chakalamu, anabeba hadi malaya. Hii. Wewe umekuja zako bikra. Mbona utakuwa kituko? Kwa hiyo hayo yote ni madhara kwenye mwili. Aha, madhara mengine kupoteza heshima kwa jamii. Kama ni wa kiume unasikia anaitwa kiwembe. Wa kike anaitwa kicheche, mama huruma. Majina mengi. Maharage ya Mbeya mara moja, maji mara moja. Yaani utashangaa unaitwa maharage kabisa mtu wa Mungu. Wanaoangalia YouTube mnafaidi. Hatari sana. Sawa. Sasa kupoteza heshima kwa jamii iko kwenye ile Mithali 6 mmeiona kwamba atapata jeraha la nafsi na kupotezewa nini? Heshima. Kuvunjiwa heshima, eh? Kuvunjiwa heshima. Sasa kwenye kuvunjiwa heshima kuna mambo mawili, kutokuaminika tena. Yaani tunaona wewe unavyoniamini mpaka unakuja mkesha kwa bila matangazo mengi mengi. Nikikoroga mimi hapa. Unakuja aje tukisema nimetubu unasema tujui kama Mungu amekusamehe. Hautaniamini. Kingine ni kupoteza sauti na uzito kwa waliokuwa na kuamini. Sauti na uzito. The voice and weight. Kila mmoja kuna sauti na kuna uzito ambao unapaswa kuwa nao ukizungumza, ukiongea, ukishauri. Ukipoteza sauti na uzito unabaki kuwa kasha. Haya, nimesikia. Hakuna. Hivi mwae kuona mtu mzima anaongea watu wafanye hapa, anakuja bwana mdogo mmoja anasema tunakwenda tunakwenda. Ni sauti na uzito. Ukitenda dhambi unapoteza sauti, hasa zinaa, unapoteza sauti na nini? Na uzito.